Kwanza niseme kwamba katika eneo la Mjimkongwe wa Zanzibar kuna kitu kimetayarishwa kinaitwa Traffic Master Plan. Na kupitia Traffic Master Plan ya Mjimkongwe kuna magari ambayo yana tani maalum zisizozidi tani 2 kama sikosei, ambayo yanapaswa kuingia huko. Lakini pia kwa mujibu wa mpango huo wa usimamizi wa magari yanayoingia Mjimkongwe kuna idadi maalum kwa siku. Sio kila gari kila siku kila wakati linaweza kuingia katika eneo hilo. Sasa kupitia mpango huo kuliundwa kamati ndogo ambayo kamati hiyo ilikuwa ikifanya kazi ya kusimamia utekelezaji wa kuhakikisha kwamba magari hayo hayataingia kiholela. Hivi karibuni au kipindi cha hivi karibuni kumeanza kujitokeza kidogo mtindo wa kwamba magari yale yamekuwa yanaingia kiholela. Uingiaji wake ule wa kiholela unaonekana kwa namna moja au nyingine kuna udhaifu katika usimamizi wa jambo hilo. Na jambo hilo kimsingi wasimamizi ni wenzetu wa jeshi la polisi pamoja na taasisi nyingine kama Mjimkongwe, manispaa na nyinginezo. Kwa hiyo katika hatua ambazo zimepangwa kuchukuliwa kwenye jambo hili ni kwamba kwanza kupitia mradi ule wa CCTV camera kutakuwa kuna mageti ya kuingilia na kutoka katika eneo la Mjimkongwe. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wakiingia na kutoka kinyume na utaratibu, kupitia mpango huo utaratibu huo hawataweza tena kuingia na kutoka kwa mpango huo. Lakini pia kuna suala la road toll. Kuna wazo ambalo lilitolewa pia kuwe kuna uchangishaji maalum wa wale ambao wanaingia Mjimkongwe, basi wahakikishwe kuwa wanaingia kwa ada maalum ya kuingilia kule, ambayo yenyewe itakuwa ni sehemu ya kizuizi cha kuingia katika eneo la Mjimkongwe. Kwa hiyo mimi kama mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi, kwanza hili niseme ni jukumu letu, na ndani ya muda mfupi ujao tutatangaza utaratibu wa namna gani watu waingie na vipi tutadhibiti suala hili la magari yanayoingia Mjimkongwe.
Acha kuwa na stresi, furahia kupiga simu bila wasi ukiwa na Red. Ishi bila wasi na Red Relax.
Vodacom, power to you.